Mheshimiwa Daniel Nyamwale kwa mengi waliotangulia kuzungumza. Niungane nao kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona hicho kitini chetu ambacho tumekabidhi mbele yako, kwa kweli kata Mshewe ninakushukuru na kukupongeza na kusema kwamba upo tayari kufika hata kesho, na mimi niko tayari masaa yote na muda wowote kushirikiana na wewe kukupeleka kwenye korongo hilo la Ilota ambako wanawake wamekuwa wakipoteza maisha na watoto pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo zilizoandikwa humu, imekuwa ni shida mno kuzizungumzia zote, lakini hali halisi mimi binafsi nalia mchozi. Inawezekana yasionekane mbele ya macho yako, lakini ndani ya moyo wangu nalia mchozi, na hasa hususan kijiji cha Ilota. Mgeni rasmi, nashindwa kuzungumza mengi zaidi, natamani kulia. Nimezungumza habari hii kama ulivyozungumza Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba pengine ilitakiwa kiwe ni kipaumbele. Waheshimiwa madiwani ambao wako hapa nadhani wanaweza kuzungumza, kunisaidia kuzungumzia swala kama nimelizungumzia mara ngapi au nimelileta mara ngapi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefanya hata changizo kwa wananchi, tumefikia milioni 4.3 kwa ajili ya swala la maji. Kuna siku mheshimiwa mbunge amekuja na kuahidi wananchi kwamba milioni 30 zipo zitaweza kutusaidia kwa ajili ya swala la maji. Swala ambalo tutegemea kufika leo hii, pengine tungekuwa tumeshachimba, kwa sababu wananchi wangu walikuwa tayari kwa nguvu zote kujitolea kuchimba mtaro wa maji. Cha maana tungepata tu lola za maji, lakini pia na vitendea kazi vingine. Tulikuwa tayari kujitolea kuchimba mtaro kutoka Mshewe kupeleka Ilota maji, kwa sababu hali ni mbaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisizungumze mengi kwa sababu sijisikii vizuri kuhusiana na swala la Ilota. Asante sana.
Asante sana dada Esther, tunakushukuru kwa uwasilishaji wako mzuri na kwa hisia. Nadhani ana hisia, sababu kila mtu atakayefika pale atazipata hisia. Hatuwezi kupata picha mtu akikuelezea hali halisi, lakini ukienda pale mwenyewe utapata hizo hisia anazozipata. Na wamehakikishia kwamba wakati wa kupanda nilimuomba Mungu, nilisali.